Waumini wa dini ya Kiislamu kutoka kote ulimwenguni wamejumuika na mahujaji walioko katika mji mtakatifu wa Makka katika kuadhimisha sherehe za Eid Ul'adh'ah ama Eid ya kuchinja. Sherehe hizi hufanyika tarehe 10 ya mwezi wa Dhul Hija katika kalenda ya Kiislamu, hii ikiwa ni kilele cha nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni kutekeleza ibada ya Hajj. Humu nchini waumini wa Kiislamu walifurika katika viwanja na misikiti mbalimbali, huku viongozi waliohutubu wakitoa mwito wa amani wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu walifurika misikitini na kwenye viwanja mbalimbali vya humu nchini kwa swala Eid Ul'adh'ah ama Eid ya kuchinja. Sherehe za sikukuu ya Eid Ul'adh'ah ni mojawapo ya Eid mbili za Waislamu na ambao hutekelezwa tarehe 10 ya mwezi wa Dhul Hijja baada ya mahujaji waliopo kwenye mji mtakatifu wa Makka kukamilisha nguzo ya tano ya Uislamu ambayo humtaka kila muumini mwenye uwezo kutekeleza ibada hii japo mara moja maishani mwake. Mjini Mombasa, maelfu ya Waislamu walikongamana katika uwanja wa Ziwani, huku wenyeji wakitakiwa kudumisha amani mbali na kutakiwa kuungana na kuombea amani katika uchaguzi mkuu ujao.
Tunataka kukumbushana ya kuwa ikiwa ni siku za siasa, hilo halimaanishi ya kuwa tubadilishe mienendo yetu. Sehemu za pwani zimekuwa zikijulikana siku zote ni sehemu za amani. Kwa hivyo kuwa leo kwa sababu ya siasa au kwa sababu ya wanasiasa fulani ambao basi tunataka kuambia kuwa kwanza hayo ni kinyume na dini yetu ya Kiislamu.
Muhimu ni watu waweze kuheshimu maoni ya wenzao, na watu tusikubali ni wenye kutumia dini iwe ni chombo cha watu kugawanyika, lakini dini iwe ni jambo ambalo kwamba tuwe ni wenye kumfanya mtume wetu awe ni proud na sisi, awe ndivyo inavyotakikana.
Sherehe sawia zilifanyika mjini Nyeri, huku mbunge wa Mvita Najib Balala akiungana na wakazi wa Nyeri kwa ibada hii muhimu. Balala alitoa mwito kwa wanachama wa kundi la Mombasa Republican kutii sheria.
Naomba Waislamu wote wajilete kwa umoja, waunganishe, washirikiane kwa uchaguzi na pia wafanye uchaguzi wao kwa amani.
Mjini Isiolo, ibada ya swala ya Eid ilitekelezwa katika uwanja wa michezo wa Isiolo na viongozi wa jamii ya Kiislamu wakiwataka Wakenya kuishi kwa amani na kukataa ukabila.
Tunataka salama idumishwe wakati ya harakati ya uchaguzi na wakati yoyote pia.
Sherehe za Eid Ul'adh'ah pia huambatana kuchinja mnyama kama kumbukumbu za Nabii Ibrahim pale alipotakiwa kumchinja mwanawe Ismail, na Mwenyezi Mungu akamtoa mnyama kama kafara kumnusuru Ismail. Kutokana na hili, mbunge wa Makadara Mike Sonko alitoa hidaya ya mbuzi kwa wakazi wa Buruburu iliyojumuika na jamaa zao wakati wa sherehe hizi.
Kwa hivyo leo ni jukumu la kila Muislamu yule mwenye uwezo kuchinja mnyama, na wale hawana uwezo tumesema Makadara wachinje. Kwa hivyo hizi mbuzi tumepeleka kwa kila msikiti hapa Makadara, wote wajione pia wako sawa na wale wengine, na wamefanya hiyo sunna, wamefanya hiyo sadaka ya kuchinja mnyama.
Sherehe sawia zimetekelezwa katika miji mbalimbali ya humu nchini. Nasi hapa KTN tunatakia waumini wa Kiislamu Idi njema kwa kuambia minal aidin minal faizin.